Naamini sasa elimu inaendelea kutolewa ya namna ya kujikinga na maambukizi. Tunaona dalili nzuri, lakini bado tatizo lipo. Tuendelee na kujikinga. Tuendelee kuwasikiliza wataalamu wetu wa afya na yale masharti yote wanayotoa ambayo tunapaswa kuyafuata. Ni muhimu tukafanya hilo. Si tu tunapokutana hapa ndani alafu tukitoka hapa tunadharau. Hapana, wakati wote vaa barakoa pale ambako unaona kuna mazingira ambayo si salama sana. Lakini pia unapokwenda maeneo ya huduma, unapotoka ndani ya eneo ya huduma, nawa kwa maji tiririka, kwa sabuni. Lakini sasa hivi angalau kwenye eneo la tatu la hiki kitakasa mikono viko vingi na vimetengenezwa vidogo vidogo. Pata kimoja, weka mfukoni. Huko unapotembea na kachupa kako hapa. Ukifika eneo ambalo naamini umegusa maeneo yenye mashaka mashaka, tumia kitakasa mikono chako. Ndugu wa Tanzania, pia mazoezi yanasaidia sana kufanya mwili na kuujenga kuwa na uwezo wa kupambana na magonjwa. Tufanye mazoezi. Tule chakula, fanya mazoezi pia. Mazoezi kulingana na afya yako. Zunguka hata nyumba yako mara mbili tatu, kutoka jasho inatosha. Tembea kwa umbali ambao utakusaidia kutoa jasho na kufanya mwili kuwa imara.